Vazi halikutoshi. Ikaonekana ni shambulio la moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais ambaye tunajua ya kwamba amerisi kiti cha urais kutokana na kifo cha rais aliyekuwa madarakani nchini Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo mstari wa kwanza ambao wa Roma umeibua hisia mbalimbali katika wimbo huo ni huu hapo kwamba bwana, umeokota dodo chini ya mnazi, hilo vazi halikutoshi. Lakini Roma hajaishia hapo. Mstari mwingine ambao umeibua hisia kali na kuonyesha kwamba jamaa haogopi chochote umesema kwamba mkikopa deni la taifa, mkikopa mnasema ni deni la taifa, lakini mkijenga mnasema amefanya mama. Aha. Utatuachia kwenye komenti yako kama nawe pia ni mtaalamu wa kuweza kufahamu lugha zilizopo kwenye kificho. Jamaa anasema kwamba serikali ikikopa inajulikana kama deni la taifa, lakini wakijenga vitu vizuri wanaona wanasema ni mama amefanya. Manake ni kama anahitaji pia serikali ikikopa basi waweze kumujumuisha na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye wimbo huo wa Abduli. Shairi la tatu ambalo pia limezua utata huko katika mitandao ya kijamii ni shairi hili hapa. Anasema, nasikia Abduli ndio mshauri wako wa karibu kwenye kiti cha uraisi. Tunafahamu mtoto wa rais anajulikana kama Abduli. Sasa jamaa ametoa shairi hilo pia. Wewe utatuambia kwamba unalionaje na mawazo yako. Lakini shairi la nne ambalo pia limeibua hisia ni Roma amesema utitiri wa vyama ni kuchezea ruzuku za pesa za wananchi. Tunafahamu kwamba uchaguzi wa mwaka huu kumekuwa na vyama vingi vya kisiasa ama vyama vingi vya siasa ambavyo vinashiriki isipokuwa chama cha Chadema ambao wao ni no reform no election. Shairi la tano limesema maandamano sio kuvunja sheria bali ni njia ya kupeleka ujumbe serikalini. Aha. Shairi hilo lingine limeandikwa na msanii Roma Mkatoliki. Na shairi la sita ambalo Roma ameliandika katika wimbo wake huo mpya, anasema kuwa watu wanakufa huchukui hatua, wanapotea mnakamata waliotoa taarifa. Jamaa anasema kwamba ukitoa taarifa unakamatwa, lakini watu ambao wamekufa hawachukui hatua za kuweza kuwatafuta ama kufanya zaidi ya lile. Mstari wa mwisho ambao umeibua pia hisia za Watanzania amesema, amkeni Watanzania, miaka 64 ya uhuru sasa. Ibana, huyo ni Roma Mkatoliki katika wimbo ambao amemshirikisha Stamina. Wakati ujao nitakuletea uchambuzi wa mashairi ya Stamina, lakini bonyeza alama kusubscribe, bonyeza alama kengele uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Ana heshima,